Inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, chunguzeni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Kuna baadhi ya watu wanawaambia kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulama wanasema la asla lahu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, maneno haya hayana asli kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukirejea kwenye kitabu kinachoitwa Mukhtasarul Maqasid Alhasana katika nambari ya hadithi 238, kadhalika ukiangalia kitabu kinachoitwa Laisa min Qawli Nabii sallallahu alayhi wasallam, huko yameletwa maneno ya baadhi ya masalafi ambayo baadhi ya watu wanaitakidi kuwa maneno hayo ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukirejea kwenye kitabu hicho ukurasa wa 124 utakuta kwamba la asla lahu ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Lakini athari hii imesihi kutokana na kauli ya nani? Ibn Sirin rahmatullahi ta'ala alayhi, kama ilivyokuja ndani ya Sahihi Muslim kwenye mukaddima wake kwenye mlango wa kubainisha kwamba anna al-isnada min ad-din, isnadi ni nini? Ni katika dini. Kwa hiyo isnadi ikiwa ni katika dini, maana yake na wewe unatakiwa usome kwa ahli sunna wal jamaa na usisome kwa watu wa bid'a. Ukisoma kwa watu wa sunna utakuwa mwana sunna, ukisoma kwa watu wa bid'a nawe pia utakuwa katika watu wa bid'a.